Asalamu alaykum.
Sawa.
Asante pole kwa msiba.
Asante, asante.
Natamani kidogo umzungumzie Carina kwa sababu umetoa nasaha pale kwa serikali na watu kwa jumla wasijitokeze tu pale unapokuwa umepata changamoto, lakini pia wajitokeze pale mtu anapokuwa amepata changamoto, lakini sio tu mpaka pale mfariki na wanajitokeza na kutoa rambirambi. Hii imekaaje mheshimiwa?
Nadhani pale nimemaliza, sidhani kama nina neno la ziada. Ni kuwapa pole wafiwa na kuendelea kushirikiana tunapopata nafasi. Tusisubiriane mpaka mauti. Tunanayo nafasi ya kuuguzana kama tulivyofanya, lakini iende mbali zaidi. Lakini pia sasa ni wakati wetu kuanza kufikiria au kuanza kutekeleza swala la kuwa na insurance. Ni muhimu sana sasa hivi, ni muhimu sana kila Mtanzania ahakikishe kwamba ana bima ya afya, angalau kupata kidogo changamoto basi, maana sio wakati wote tutakuwa na keshi. Lakini niwatakie heri familia, subira. Marehemu alikuwa binti muungwana sana, yaani uungwana wake unaona aina ya watu waliohudhuria kwa wingi, ni muungwana sana. Simfahamu kwa miaka mingi, lakini namfahamu vizuri. Mtu muungwana sana, cheshi sana, jasiri sana, na mashallah Mwenyezi Mungu alimjalia kuwa mrembo sana, sauti yake fantastic. Lakini ndio hivyo, hakuna kitakachobaki, na sisi wenyewe tuko katika njia hiyo hiyo. Hatujui leo kesho, unaweza ukaamka ukajikuta umesogea.
Na mara mwisho ulipost kwenye page yako ya Instagram akikushukuru, lakini Watanzania tamani kufahamu wewe na yeye ukaribu wenu ulikuwa vipi?
Sasa uwezi, unajua yule mwanadamu ameshafariki, yeye ndo anajua mimi na yeye ukaribu wetu, lakini nikisema kwanza sio jema, huwezi kumsaidia mtu afu ukasema shehe, au huwezi kufanya jambo jema ukasema, sio ungwana. Yeye na mimi na watu wangu wa karibu wanajua, lakini siwezi kusema nilifanya hiki kwa marehemu, nilifanya hiki, sio ungwana. Tutasema mangapi shehe, dunia hii ndio ilivyo. Kwa hiyo sina cha kusema, mimi namuombea dua mdogo wangu, namuombea dua Mwenyezi Mungu amjalie apate barzakh njema, amsamehe pale alipokosea, na atujalie na sisi tukifa basi tufe waja wema, yani tukifa tuwe tayari, kama tuna makosa nini tusharekebisha, atujalie mwisho mwema wanasema. Lakini amenigusa, yani unajua mtu amenigusa sana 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 sana. Ni binti mstaarabu sana, yani mstaarabu kupitiliza, watu tu hawajui, lakini ni mstaarabu muungwana sana. Muungwana sana, yani ndio hicho. Unajua siku hizi kuna waungwana wachache, wastaarabu wachache, lakini muungwana yule amefariki, mtu muungwana sana. Haukusemwa tu juu ya uungwana wake na nafasi haikuwepo, lakini nakuhakikisheni tumepoteza mwanamke muungwana, mstaarabu, aliyelelewa, amepata mafunzo ya dini, amepata mafunzo ya kidunia, ameleleka. Yani ni mtu ameleleka. Unajua wale watu binadamu wameleleka, yani malezi ya wazazi yamemnyoosha vizuri. Ni muungwana, ukikaa naye hata dakika moja tunajua shiza.
Na mara kadhaa umekuwa ukizungumza naye kama ambavyo umesema kwenye hotuba pale kwamba amekuwa ni mtu mvumilivu licha kuwa amekuwa akiugua kwa muda mrefu sana, amekuwa ni mtu ambaye hakukata tamaa na amekuwa akiamini katika siku moja kwamba atarejea, lakini mwisho wa siku mapenzi ya Mungu ndio kama hivyo, hatuko naye tena. Pengine hili linatoa funzo gani kwako na kwa Watanzania wengine?
Tuishi kwa wema, tuishi kwa ihsani, tuishi tukijua siku moja tutaondoka. Dunia hii tunapita tu, pumzi tu hizi, kiburi tu, afya, lakini sisi tunapita. Tuishi tukijua tunapita. Na bahati mbaya kifo ni siri, ni fumbo, hatujui ni lini sasa. Yaani wakati wewe uko tayari sasa kuishi kwa ihsani, kwa kuheshimu wenzio, kesho Mungu anakuchukua, hutapata hiyo fursa tena ya kurekebisha. Kwa hiyo kila wakati tuishi tukijua na sisi tutakwenda, na sisi tutafariki. Tuweke akiba. Ukiishi uwe na akiba, uwe na akiba ya maisha. Yeah.
Na kaka Haji, labda unaweza kutupitisha kwenye Stori yoyote ambayo labda ulikuwa ukifahamu huyu dada Hawa enzi za uhai wake, kwa sababu wewe ni mmoja kati ya kaka wa Dar es Salaam, kaka ambaye una jina kubwa, lakini upo karibu na wasanii mbalimbali.
Mimi nimeshasema, labda umechelewa. Ni mtu muungwana sana, miongoni mwa mabinti waungwana, mstaarabu, lakini sifa hizi njema ninazozitoa kwa marehemu lazima ziende kwanza kwa wazazi wake. Yaani unaona kabisa kuna wazazi walimlea huyu binti wakampa mafunzo ya kuishi.
Ndio.
Hiyo imeniumiza sana. Yaani unaona, yani sijui, lakini natakwambia ni binti alikuwa mstaarabu sana. Na ustaarabu wake ulionyesha wakati alipoumwa, mstahimilivu, mcheshi, something like that.
Tunashukuru sana.
Neno lako wakati huu tunakaribia kwenda kumpumzisha dada huyu, labda sisi tuliobaki tujifunze nini na ni neno gani ambalo nataka kulisema Haji Sunday Manara?
Cha kujifunza ni kuishi maisha kwa wema, kuwa na subira, kutoishi kwa magomvi, simjui mimi mgomvi wake marehemu, simjui. Tuna vitu tutaendelea kujifunza kupitia yeye, lakini pia ni waase wenzangu mliopo kwenye media, tustiriane, tusisubiri mpaka mtu afe, sawa? Napoumwa mwenzetu tumstiri, tusione vibaya kumsaidia mtu anayeumwa, sawa? Na sina la ziada isipokuwa tukutane makaburini inshallah, tumkampumzishe.
Asante kaka, asante kwa muda wako, lakini pia asante kwa kushiriki.
Haya, asante.
Amepata maradhi ya muda mrefu sana. Kwa hiyo nimekuja kama Mtanzania lakini kama shabiki yake pia.
Isa, wewe ni mmoja kati ya watu ambao kwenye mitandao ya kijamii unaonekana sana, na inawezekana ukawa ushakutana na clip au unaweza kukutana na full interview ya dada huyu alipokuwa akiomba msaada kwa ajili ya kuipambania afya yake. Hebu tupitishe kwenye hadithi moja ambayo ushakutana nayo kati ya vipindi ambavyo ashawahi kuvifanya huyu dada akiomba msaada kwenye mitandao.
Vingi nimeona, lakini vyote vilikuwa vya huzuni na majonzi. Kwa sababu ukiona mtu anajitokeza kwenye mitandao ya kijamii anaomba msaada kwa ajili ya matibabu ni huzuni kwanza. Sio tu kukosa fedha pia, unaweza kuwa una fedha lakini pia kuumwa pia ni huzuni. Kwa hiyo mimi nilikuwa nasikitika kila nikiona video yake akiomba msaada.
Na watu walikuwa wakiamini kwamba kwa kuwa amepata nafasi ya kuomba na akapata nafasi ya kwenda nchini India, labda kwa kuwa India wako vizuri kwenye masuala mazima ya afya, yani kwa maana ya madaktari wazuri na hospitali kubwa nzuri, atarudi akiwa imara. Wewe hisia zako zilikuwaje?
Hata mimi nilifurahi sana, ningependa kuona akirudi imara. Lakini sasa unajua kifo Mwenyezi Mungu ndo amepanga. Kul nafsi dhaikatul maut, kila mtu mauti atamfika. Umeelewa? Inakuwa tu ni sababu na muda ukifika. Kwa hiyo kifo kipo kwa kila mtu. Kinachobakia ni sisi kumwombea tu dua, Mwenyezi Mungu ampokee, amsamehe yale ambayo aliyofanya kwa kujua na kwa kutokujua, na alijalie kaburi lake katika viwanja vya peponi.
Watu wengi waliamini kwamba Issa Tambuu kama umeingia sasa hivi hapa, lazima pembeni atakuwa Doto Magari. Umemwacha wapi na kwa nini hajafika kwenye msiba huu?
Anakuja sasa hivi unamwona gari lake si lina pancha. Unajua ana hela yule. Kwa gari lake limeshika pancha, hana hata hela kusiba pancha, lakini anakuja. Mtamuona sasa hivi.
Na kwa nini kumsaidia kwamba azibe afu muweze kuingia pamoja?
Ana mdomo sana, unamwacha. Unajua mtu akiwa na mdomo muda mwingine unamwacha.
Na huwa mna bato kubwa sana. Kwa nini mnakuwa na bato sana?
Amna yule kijana wangu kwa anakuja. Amechelewa tu, mimi nimeona nimetangulia, nashangaa sio kapita njia gani. Lakini sasa hivi unamuona hapa anafika. Sasa hivi anafika.
Okay, umezungumza mambo mengi sana kuhusiana na Carina. Pengine watu wangetamani kufahamu kabla ya kifo chake ulishawahi pengine kuwasiliana naye au kumsapoti kwa namna moja au mbili?
Sasa kuwasiliana sijawahi, lakini kwa sasa jambo la kusupport unajua si ni siri. Hawezi kusema eti mimi nilifanya kitu fulani kitu fulani, lakini hapana. Yule alikuwa ni Mtanzania mwenzetu, ameugua kwa muda mrefu, Mwenyezi Mungu alipa mtihani wa maradhi. Kwa jukumu letu lilikuwa sisi ambapo tulikuwa tuna uwezo wa kumsaidia ni kumsaidia.
Kwenye huu msiba pia kuna maneno mengi sana yamejitokeza. Unajua waja wana maneno mengi sana. Kuna watu wengine wanasema kwamba masuala ya shirki ndo yamemuondoa Carina. Kwako wewe una maoni gani au unawaambia nini watu ambao wana imani za hivyo?
Sasa mimi sio muumini wa hiyo.
Unaamini nini?
Mimi naamini kila jambo lina sababu. Yaani sisi kuna Uislamu tunaambiwa haumfiki msiba mtu bila idhini ya Allah. Kwa kitu chochote kikufika wewe Mwenyezi Mungu ndo alipanga, alikadiria. Kwa hiyo mimi nafikiri Kila kinachokufika unatakiwa useme alhamdulillah, lakini kama ni msiba tuseme inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Nadhani imekaa sawa.
Sawa.
Haya, shukrani.
Bwana, huyo ni Hisa.